Habari ya Alhamisi, mtazamaji wa Simulizi Media. Ezekiel Mutua aweza kufunguka na kuonyesha kutofurahishwa na kinachoendelea kwenye vituo vya televisheni nchini katika kuhesabu kwa kura za urais. Kupitia mtandao wake wa kijamii, Ezekiel Mutua ambaye ndiye CEO wa Music Copyright Society of Kenya, kwa ufupi MCSK, leo hii ameweza kueleza disappointment yake ya jinsi vituo vya habari hasa televisheni vinavyotangaza matokeo tofauti tofauti ya uchaguzi. Akirejelea wiki chache zilizopita kabla ya uchaguzi, Mutua aliashiria kuwa runinga zote ziliungana kwa pamoja kuhakikisha kuwa mdahalo wa wagombeaji wa urais, yani the presidential debate, ulifanywa kwa umoja na inavyostahili, ila sasa hivi kila stesheni imechukua mwelekeo tofauti katika uhesabu wa kura. Kulingana naye Mutua, umoja walioshiriki kuendesha the presidential debate ndio umoja ambao wangeshiriki katika hesabu na matangazo ya matokeo ya kura. Nikiyarejelea maneno yake, Ezekiel Mutua alisema hivi: "Why were media houses so united in pushing for the joint presidential debate and not in joint tallying centers? Why are they giving different results? The dissemination of results should have been a joint venture too." Ujumbe huu unatokea baada ya stesheni tofauti zikiwemo NTV, Citizen TV, KBC, KTN na zinginezo kuweza kuwachanganya Wakenya huku kila runinga ikionyesha matokeo tofauti na kuonyesha washindi tofauti. Basi ni mwisho wa habari, mpenzi mtazamaji, unaweza ukafika upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu swala hili na maneno yake Ezekiel Mutua. Basi ni hayo tu, bonyeza like kwenye video hii na tuungane kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.